Wakafika hapa na kuexperience utalii, na baada ya kuexperience utalii basi wahamasishe wengine. Lakini sio tu kuexperience utalii. Sasa hivi tunataka Tanzania watu wote wafaidike na mali asili, lakini pia na rasilimali ambazo tunazo. Kwa hivyo pia tunatoa rai kwa Watanzania walioko kuweza kushiriki moja kwa moja kwenye fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Sasa kwenye wiki yetu hii ya Kisarawe Shoroba Festival tunatarajia kuifanya tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwaka huu 2020, mwezi huu wa pili. Na itakuwa ni tamasha la siku tatu. Na nini tunatarajia kufanya ndani ya hizo siku tatu? Kwenye siku ya kwanza tunatarajia kufanya uzinduzi. Na uzinduzi huo mpaka hivi sasa tumepata green lights ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, baba yetu Dr. Damas Ndumbaro, kwamba yeye ndiye atakuwa ni mgeni rasmi kwenye hiyo siku ya uzinduzi. Lakini pamoja na yeye atakuwepo mgeni mmoja mashuhuri sana huku Kisarawe wanamuita mwana hano hano. Sasa nikaanza kuuliza kwa watu wanajua hano hano ni nini, tutapoteana tena. Wazarabu wanamuita mwana hano hano. Kwa hiyo tunatarajia pia kuwa na mgeni wetu mashuhuri, kaka yetu, mlezi wetu, mbunge wa jimbo la Kisarawe, lakini pia huyu amepewa nafasi ya kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Sana Selemani Jafo kwenye uzinduzi. Lakini baada ya kufanya uzinduzi rasmi, sisi tumejipanga na wenzetu wa TANAPA, na sidhani kama mwenyekiti wa waongozi wa utalii amefika hapa. Amefika? Yuko wapi? Baba, mbona umekaa nyuma? Hao nyinyi ndio wadau wa msingi kwenye masuala ya utalii. Kwa sababu hawa ndio watampa experience nzuri mtalii. Hawa akiweza kumpa hospitality nzuri, mtalii anarudi vizuri. Baba yangu hapa yeye amepiga black yake, ametoka Arusha. Kwa ajili ya tukio hili, kwa sababu anathamini na anajua thamani ya utalii. Naomba tumpe kiti, analetewa kiti na utapata nafasi pia ya kuongea. Kwa hivyo hawa wenzetu hawa tukishirikiana, tukiweza kuandikisha watu na wao watu waka experience utalii wa maliasili na wanyama pori, tutatoka hapa tutaenda Nyerere National Park siku ya kwanza. Lakini watu wakipita hapo wataona pia utajiri wa wilaya ya Kisarawe na zile fursa za kuwekeza. Tumetenga maeneo na tukiona jinsi gani mwekezaji yuko serious, tunaweza kumpa eneo hilo hata bure, kujenga hoteli, campsites, restaurants na kadhalika. Siku ya pili itakuwa ni siku ya kuingia hapa msituni. Na hapa msituni kuna activities mbalimbali tu. Kuna waendesha baiskeli, kuna wale watu wanafanya trekking, kuna zile treks ambazo zimewekwa. Ndio mle sasa tunataka mtu amtafute huyu panzi ambaye ndio tumemchagua kama icon. Dr. Severin tumemchagua huyu kama icon kwa sababu watu wengi wamezoea kuona giraffe, simba. Sisi tumemchagua huyu kwa makusudi kwa sababu huyu ukiangalia kabisa unaona Tanzania hapo. Sasa watu waingie msituni wakamtafute huyu panzi mwenye rangi za bendera yetu ya taifa. Kwa hiyo kutakuwa na activities mbalimbali kwenye hifadhi yetu ya mazingira asili ya Pugu Kazimzumbwi. Na watu wote ambao watapenda kushiriki, kuna utaratibu ambao utawekwa kwa ajili ya nyinyi kuweza kushiriki na mkajionea utajiri. Na kule kuna mazingira mazuri sana sana. Kuna video ambayo tutashare, mtaweza kujionea utajiri wa maliasili ambao tunao. Lakini siku ya tatu kutakuwa kuna shughuli ya Kisarawe Marathon. Wangapi humu ndani wakimbiaji? Wewe Mary si mkimbiaji? Huko hamna wakimbiaji?
OCD mita 100. Hii sisi tunataka kufanya hapa half marathon 21 kilometers. Tunazungumza mita 100. Kwa hiyo tutafanya Kisarawe Marathon. Na why marathon? Kwa sababu tumegundua watu wengi wanapenda hali ya hewa. Simuona wenyewe huku tofauti na mlikotoka huku. Huku mna relax. Ndio maana watu huko wazeekaji jamani. Hata mkiona huku mimi na shine zaidi kuliko nilikuwa kule, mjue hali ya hewa ni nzuri. Na hiyo inatokana na miti hii ambayo tunahifadhi. Inachuja hewa mbaya, inatupa hewa nzuri, ina regulate hali ya hewa. Kwa hiyo tunataka watu wakimbie kwenye haya mazingira, na tumepanga tuanze kwenye eneo letu la msitu mpaka Kazimzumbwi na kurudi. Lakini na mimi naomba nitoe challenge kama utaniruhusu. Mtu atakayeweza kukimbia kutoka Kisarawe mpaka Mwalimu Nyerere National Park, nadhani tunaweza tukampa zawadi. Wako watu, si ndio? Akitokea mtu anaweza kukimbia kutoka, mpo?
Zawadi ni shilingi ngapi? Zawadi tuanze kwanza shilingi ngapi?
Mmekimbia umbali gani?
Da Moro kilomita 185.
Jamani tuwapigie makofi. Sasa tunaomba mjichague, maana nyinyi ndio mtakuwa mabalozi. Lakini mlikimbia kwenye lami ama kwenye changarawe? Ilikuwa ni lami. Sasa huku ni machangarawe ndugu zangu, na milima nini? Hamko experience. Sasa tumeona haya mambo yanakuwa mazuri. Tupate watu watakao kimbia kutoka Kisarawe mpaka Nyerere National Park, na kutoka hapa mpaka kule ni kilomita 152 tu. Ndogo sana eh? Tuwapigie tena makofi. Lakini ndugu zangu, katika siku zote hizi tatu tutakuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali, ya masuala mbalimbali. Tunao sisi Kisarawe hapa wasanii wachonga vinyago ambao mbao zao wanazitoa kwenye misitu ambao TFS hapa wanaisimamia na wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo nataka watu kama wale wapate exposure, watu kutoka maeneo mbalimbali waone kazi zao, wanunue kazi zao. Na uzuri wa wenyewe wameshasema kama Mwenge, wanasema Mwenge pale haikuwa vile, na sisi Kisarawe tutaanza hivyo hivyo, kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake. Kwa hiyo tutakuwa na wasanii wachonga vinyago, lakini pia nitumie fursa hii kuwaalika wasanii Wazaramo, wana hano hano, na wako baadhi ambao tayari wameshatunga nyimbo za uhifadhi, utalii na kuisemea Kisarawe. Kwa hiyo vijana wote wasanii wa Kisarawe, na wako wasanii waimbaji, wasanii, kuna dadangu Zai pale, ni wabunifu wa mitindo, wote hawa kwa sababu tulikuwa tuna mabanda ya maonesho, wataweza kupata nafasi ya kuonesha kazi zao. Lakini pia tutakuwa tuna wasanii wa kizazi kipya, Bongo Flava. Sasa wanasema sasa sijui Singeli nao ni kizazi kipya. Maana huku Singeli ndo kwenyewe, sisi tunacheza huku kwenye mavumbi ndo raha. Lakini ngoma zile za Kizaramo, tamaduni za Kizaramo. Kwa hiyo ile siku ya mwisho ya Kisarawe Marathon kutakuwa pia kuna Kazaramo Festival. Tamaduni zote za Kizaramo mta experience. Chakula cha Kizaramo mta experience. Utalii utajiri wa tamaduni. Na hii ni nadhani ni cultural tourism, eh? Mtaweza kuexperience. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu ni hicho, kwamba sisi wana Kisarawe tumeona kuna fursa kubwa sana kwenye utalii na tunataka kuchangia kwenye pato la taifa kupitia utalii. Na tunaona kabisa kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao na sababu zote tunazo, kwa hiyo kwa nini tusifanye? Na tulianza vitu vingi huko nyuma tukifanya, tumekuwa tukifanya, lakini hii tunasema ni kubwa kuliko. Na itakuwa tutatengeneza utaratibu wa kwamba hili liwe linafanyika kila mwaka. Sasa baada ya kusema hayo, mimi nipende pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha wadau mbalimbali, wananchi na waandishi wa habari wa ndani na nje ya nchi, tuweze kushirikiana kwenye kufanikisha Kisarawe Ushoroba Festival kwa mwaka huu 2021, ambao kama nilivyoelezea itafanyika kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21 Katika viwanja vyetu pale vya Chanzige Sekondari. Kwa hiyo wadau wote ambao wanatusikiliza ambao wangependa kuwa sehemu ya hii, tunawakaribisha kwenye ofisi za mkuu wa wilaya ama ofisi za mkurugenzi mtendaji kuweza kushiriki. Sasa nyingine leo tumezindua, lakini muendelee kutega sikio kwenye kurasa zetu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia media mbalimbali tutatoa utaratibu rasmi wa jinsi ambavyo mnaweza kushiriki kwenye hizi siku, lakini essentially itakuwa ni sawa na bure, kwa sababu kikubwa sisi tunachokitafuta ni watu kuweza kuexperience utalii kwenye eneo hili la Kisarawe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.